Bonyeza yuko katika bunge la Kilifi County hapa, usijali. Wakienda Nairobi, kwanza kazi yao ni uwakilishi. Pili ni kuunda sheria. Kuunda nini? Sheria. Ile sheria ambayo inaundwa na serikali imla kama hii ya Kenyatta, wao kazi yao ni kukaa pale bunge na kurekebisha, waunde sheria ambayo inaangalia maslahi ya mwananchi. Na kazi ya tatu ni kazi ya oversight, ama kutizama ufisadi na uwizi katika serikali na kurekebisha mambo. Sasa wewe ukija hapa William Ruto ama Uhuru Kenyatta, uambie watu wa Malindi, nipatieni mbunge aingie serikalini akafanya kazi gani? Na mbunge katika serikali hana kazi. Kazi yake ni kuangalia usawa, ugavi wa rasilimali katika bunge. Bajeti imepangwa kwa mipango ya kuendesha maendeleo katika Kenya yetu, hasusan ukiwakilisha maeneo yako. So wewe ukiwa kule ama kule, una uwezo wa kutetea watu wako katika bunge la Kenya. So tusidanganyane hapa ati njoni muingie serikalini. Hii serikali kwanza ni yetu. Nyinyi kwanza tumewaazima tu kwa mlango wa nyuma. Wao waliichukua kwa mlango wa nyuma. Na siku zao zimefika. Siku za nyani zikifika miti yote fanya nini? Sasa Jubilee nteleza, Wamasai kunteleza, Ukambani kunteleza. Je, Malindi kutateleza ama kutelezi? Malindi kutateleza ama kutelezi? Sasa mimi nataka niwaambie, Waswahili wasema usipojipanga utapangwa. Usipojipanga utapangwa. Unajua, Prime Minister, I want to remind you of a story. Iko siku tulikuja ofisini kwako na wabunge wa Pwani na Kingi alikuwa pale, ili utusaidie kijana mmoja ambaye anatoka maeneo haya ya hapa Jilore. Huyu jamaa alifutwa kazi na serikali ya hawa hawa jamaa. Mara ya kwanza walijaribu kumfuta. Bahati wewe ulipokuwa waziri mkuu ukashikililia, akabaki kazini. Wakangoja uliposafiri, wakamtumia Makwere ambaye ndugu yetu, wakamfuta kazi James Mulewa hapa KPA kwa sababu aliandika vijana 200 wa Jilore hapa hapa. Makosa yake ni kuandika vijana wa Jilore wapi? KPA. Walingoja tu umesafiri. Waziri wa finance siku zile alikuwa Uhuru Muigai Kenyatta, kashikana na wengine wakampeleka Mulewa nyumbani. Makosa ameandika vijana wa Jilore wapi? KPA. Leo wankuja hapa wajidai wao ni watu wazuri sana, na uzuri wao ni kuleta watu wa NYS. Kwengine kule wanachukua vijana wanawapeleka training, mambo ya uhandisi, mambo ya kutengeneza umeme, mambo ya kutengeneza magari, mambo ya kutengeneza vyombo vikubwa vikubwa. Hapa Kilifi wakija wanatupatia ufagio na reki na slasha. Kule kwengine wanapeana elimu watu waweze kujimiliki na kujimudu kimaisha. Sijui kama tuko pamoja hapo. Ndio mimi nawaambia, mimi na enjoy matunda ya Raila Odinga. Huyu jamaa alipelekwa jela korokoroni, akafungwa, akateseka. Kuteseka kwake ndio mimi naweza kusimama hapa leo nikamwambia Uhuru hunitishi wala Ruto haunitishi, nitasema ukweli kwa sababu hakuna kitu ambacho mtanifanya.